Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Yes, of course, karibu Arusha, na leo hii tumepata nafasi nzuri kabisa ya kufanya mahojiano maalum, na leo hii tuko na Hamis Abtwai maarufu kwa jina la Hazuu. Huyu ni moja ya DJ pamoja na watangazaji maarufu sana kwa ukanda huu wa kaskazini, ambaye pia amejichukulia umaarufu kutokana na kazi ambazo amekuwa akizifanya, na kwa kipindi cha muda mrefu zaidi ya miaka 10 amekuwa akitumikia sanaa hii ya utangazaji, lakini kuna redio ambayo alikuwa akifanya nayo kazi mwanzo, amefanya nayo zaidi ya miaka 7 au kuendelea, lakini baadaye ilikuja kutokea dau kubwa, alafu yeye akaamua kuhamia huko. So leo tuko naye, lakini pamoja na hayo pia kama unamfahamu mkali kutokea A-Town ambaye anafahamika kwa jina la Fido Vato, ambaye mara nyingi amekuwa haelewani na baadhi ya watu ikiwemo watangazaji, pia waliingia kwenye beef.
Ni kwa sababu ya kazi. Kazi ambayo nimekuwa naifanya since nimeanza kutangaza, unajua. Kwa hiyo kuna kazi nyingi sana ambazo nimezifanya ukiachana utangazaji tu ambao pia umenipa huu maarufu ambao niko nao, lakini pia nimekuwa najiassociate na biashara nyingi tofauti tofauti. Nafanya entertainment industry naiweka kwenye upande wa kuiconvert kuwa real money, kwa maana kwamba nimekuwa nafanya events nyingi sana na watu tofauti tofauti, ukiachana na wasanii peke yake, lakini matamasha mbalimbali. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kimenipa hii nafasi ambayo niko nayo sasa hivi. Yeah.
Okay, udije ndo ulianza au utangazaji ndo ulianza?
Kitu ambacho watu hawajui, mimi sijawahi kufundisha udj kwa sababu nyumbani tulikuwa na sound, kwa hiyo automatically wakati ambapo mimi nimeanza kutangaza niko mwezi wa 3 chuo, yani nimeingia chuo mwezi wa 3 tayari nikapata kazi. Kwa hiyo kwenye ile kazi sasa radio ndio ilikuwa inaanzishwa. Sasa ikabidi mimi kwa sababu najua udj, kwa hiyo ile kupiga mziki miezi mitatu mimi ndo nikawa nachukua nafasi kubwa sana kupiga mziki mziki mziki. Kwa hiyo hata nilivyoanza kutangaza nikawa natangaza napiga mziki mwenyewe. Kwa hiyo kwenye kipindi changu cha kwanza mimi nilikuwa ni DJ na ni mtangazaji. DJ na mtangazaji, ndio hapo watu wakaniita DJHAZUU. Lakini kama sasa hivi DJ hata siupigi kihivyo, na nimeweka pembeni, lakini kila kitu kiko fresh na naweza kufanya. Naweza kupiga utangazaji, napiga DJ, kila kitu. Ila jina limeshindikana kubadilika kwa sababu tayari limeshakuwa maarufu la DJHAZUU, DJHAZUU. Nilianza na radio inaitwa Sunrise Radio. Sunrise Radio ilivyonunuliwa na Mzee Max ambaye ni meya wetu wa Arusha sasa hivi. Mimi nilikuwa chuo pale na radio ilianzishiwa pale pale juu ya chuo. Chuo ambacho chocho ndo Millard Ayo alisomea pale Mianzini pale. Kwa hiyo ndo nasoma pale kwa sababu mwalimu ambaye alikuwa anafundisha pale ndo alikuwa ni manager tuseme. Yeye ndo alikuwa anasimamia ile radio. Kwa hiyo kwa sababu anajua uwezo wangu tokea pale nilivyokuja, akaona kama we kuna kitu unaweza ukaendelea kufanya hapo wakati ambapo unaendelea kusoma. Kwa hiyo ni Sunrise Radio.
Ilikuwa mwaka gani?
2011. Baada ya Sunrise Radio nilienda Mambo Jambo FM, MJFM, ambayo kama watu hawajui ndo hii Mega sasa hivi. Kwa hiyo nilienda MJFM kafanya kazi pale mpaka 2015. 2015 ndo nikatoka nikaenda Radio 5. Kwa hiyo Radio 5 nimefanya kwa miaka 8. Umeelewa? Miaka 8, then mwisho wa siku nimerudi tena Mega FM ambayo zamani ndio ilikuwa inaitwa MJFM. Kwa hiyo nimerudi nyumbani. Nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo lazima mtu viconsider pale ambapo unaamua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Haikuwa rahisi actually kwa sababu nimefanya pale kwa miaka 8. Lakini niliamini kwamba miaka 8 imetosha na kurudi huku ni inabidi tu watu wajue kwamba sijarudi kizembe. Sababu nakumbuka kweli kama unavyosema, wakati ambapo nimetoka Radio 5 kuja Mega FM watu wengi walinibeza, kuna watu waliongea, kuna watu walinipigia simu sana. Nimepigiwa simu mpaka na waheshimiwa. Lakini nilivyowaelezea kwa nini nimechomoka kule na nimekuja huku, basi wengi walinielewa. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo niliyafanya na naamini ni maamuzi sahihi, umeelewa bwana? Kwa sababu kote mimi kwangu ni familia. Yaani hata kesho kesho kutwa ukisikia nimerudi Radio 5 usishangae sana. Lakini elewa tu kama sehemu niliondoka alafu nimerudi, jua kuna vitu ambavyo vimezingatiwa. Ni vingi sana ambavyo vimezingatiwa. So naamini kwamba nimefanya maamuzi sahihi.
Tunafahamu ukanda wa kaskazini umetoa vipaji vingi sana vya waandishi au watangazaji kwenye radios mbalimbali Tanzania. Na tunafahamu kwa uwezo wako ulivyo, jinsi ambavyo umekuwa ukiandaa matamasha, lakini pia jinsi ambavyo umekuwa ukipresent kwenye radio. Watu wanajiuliza kwa nini Hazuu bado anang'ang'ania Arusha na siende Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam kuna radios na TVs nyingi.
Alright. Hili swali nilitegemea uniulize swali kama hili kwa sababu nimekuwa naulizwa na watu sana, watu binafsi, watangazaji wengi wamekuwa wakiniuliza, watu tofauti tofauti. Lakini mimi niliamua kuchagua kuwa tofauti. Sio kwamba sipati kazi da. Mimi napata kazi da nyingi sana, naitwa mara nyingi sana, na nilishawahi kuitwa kwenye redio kwa dhanga ingiza watu wengine, lakini sio mimi. Kwa hiyo redio hizo unazoziona kubwa, A-list ya radio Tanzania, mimi nishakula mashavu. Lakini unakuta kuna vitu vichache tu ambavyo tunakuwa Tunashindwana kwenye conditions. Kuna moja walifikia kabisa kwenye conditions, lakini kuna kitu kimoja tu kidogo ambacho tulishindwana. Lakini sio kwamba sipati hizo kazi, kazi nazipata. Ila nilichagua kubaki Arusha kutokana na kwamba hata nikiwa hapa Arusha napiga pesa kuliko nikiwa Dar. Yaani hicho ndio kitu ambacho nakiamini mimi, kwa sababu kuna watangazaji ambao watu wengi wanawajua ni wana majina makubwa, lakini wanatupiga vizinga kila siku. Yaani kwa maana kwamba kuna watu ambao wana majina makubwa na unakuta wanafanya kazi sehemu kubwa, lakini kuna vitu ambavyo mimi nawashinda nikiwa mkoani. Lakini tofauti na hivyo pia Arusha mimi nimejiestablish kiasi kwamba napiga mishe zangu nyingi sana. Mimi ukiachana na Hazuu kama brand yangu, mimi kwamba nafanya kazi zangu za kuandaa events, natangaza, nalipwa vizuri. Kitu ambacho watu wanatakiwa wajue kwamba redio ambapo mimi nafanya sasa hivi nalipwa vizuri sana. Yaani nalipwa vizuri sana kuliko, sio kujibrag, lakini nalipwa vizuri kuliko watangazaji wakubwa wengi tu ambao mnawajua ambao wako media kubwa tu da. Lakini kikubwa ni kwamba kama nilivyosema nimejiestablish huku, kwa hiyo nafanya mishe zangu nyingi sana na biashara nyingi ambazo nazifanya hapa za kwangu binafsi, lakini pia kuna taasisi ambazo nafanya nazo kazi. Ina maana kuna biashara nyingi sana ambazo nazifanya ambazo najikuta nikikusanya hapa labda jiwe kadhaa hapa, jiwe kadhaa hapa, jiwe kadhaa, nikizikusanya, mtu alioko Dar ambaye anaona kwamba anapiga mishe au anayefikiria kwamba nikiwa Dar ndo ningetengeneza pesa, bado anakuwa yuko gizani. Kwa hiyo jibu rahisi tu ni kwamba niko hapa Arusha na nimeendelea kubaki hapa Arusha kwa sababu naamini kwamba Arusha pia naweza nikafanikiwa nikiwa Arusha. Sio lazima niende Dar es Salaam. Ila wakati ukifika, madau yakija mazuri vizuri, lakini pia nikiona kama conditions tunaenda sawa, huenda nikaondoka Arusha nikaenda Dar. Lakini pia siangalii pesa peke yake. Kama nilivyokuambia kuna vitu vingine kibao ambavyo nakuwa navifanya. Ila tofauti na hivyo pia hata kipindi cha nyuma wakati ambapo nimeanza utangazaji sikuwa na ndoto za Dar es Salaam. Moja kati ya kitu ambacho mimi sikipendi Dar, joto. Alafu ukiondoa swala la joto, mikimbizano. Yaani ule mji ni kukimbizana mwanzo mwisho, ni vurugu nini, yaani hakuna utulivu. Kwa upande wangu mimi kiukweli, mimi hata nikiondoka hapa Arusha nikiwa nimeenda Dar, yaani kama nimeenda na usafiri wowote ule, labda kuna kiyoyozi unajua, nikishaambiwa nimeshuka, kama ni gari kama ndege nimeshuka, mzee natamani hapo hapo nigeuze nirudi Arusha. Na ndio maana pia mara nyingi sana nikiwa Dar mimi kuna washikaji kibao wananisumbuaga sana tuonane, lakini inakuwa ngumu sana, maana mara nyingi sana natamani kuendelea kubaki ndani sehemu ambayo kuna AC, kwa sababu joto mimi sipatani nalo kweli. Ni wengi sana. Yaani ni wengi. Tuseme A list ya wasanii wa Tanzania. Na sio wasanii wa Tanzania tu, hata wasanii wa nje. Nimefikia hatua ya kwamba Arusha mtu akija hapa kama ana event yake, kama ana jambo lake, yaani ni wachache sana ambao wanatafuta, lakini hao kina Harmonize ni washikaji, akidondoka Arusha lazima ziite. Na wengi wao unakuta akiwa tayari anataka kuondoka, kina Mario ni vijana wangu. Yaani wasanii ni wengi sana. Kina Rayvanny, yani watu wengi ni washikaji tunafahamiana. Kwa hiyo wakiwa Arusha lazima simu zinaita kina Nandy. Nandy kama hapa ni sehemu yake sana, umeelewa? Yaani tuseme list nzima ya wasanii wa Tanzania wengi ni washikaji, na wakidondoka Arusha kama wana mambo yao, hata kama yuko Dar kuna jambo lake anataka asaidiwe Arusha, simu inakuwa ni moja tu, maelekezo, alafu tunafanya. Yeah, of course. Unajua ukiachana na wale walio comment tu pale ambao wanaonekana, wengi sana walinifuata inbox. Wengine walipiga simu immediately, yani kutaka kujua what's popping, nini ambacho kimehappen, imekuwaje mpaka umeelewa. Lakini mwisho wa siku wale ambao walinicheki privately, tulizungumza na walinielewa. Kwa hiyo hiyo ya comment ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu ni watu ambao tunafanya nao kazi, tuko nao kwenye mzunguko, ni watu ambao wamenifollow, kwa hiyo inakuwa ni rahisi wao kuona kile ambacho kinahusiana na mimi. Mimi natamani nimwambie mtu yote ambaye anatutazama kupitia Ayo TV kwamba unaweza ukafanikiwa ukiwa popote pale. Cha msingi tu ni consistency ya kile ambacho unakifanya. Yaani hakuna miujiza kwamba unaweza ukaondoka hapo ukaenda ukaishi Dar kwa sababu tu Dar labda ni jiji la biashara ukafanikiwa kirahisi kama hautaweka juhudi katika kile ambacho unakifanya. So popote pale ulipo unaweza ukafanya kitu na kikafikia watu pia na ukafanikiwa. Lakini kwa mashabiki zangu mimi nawashukuru sana, tuendelee kusapotiana hivyo hivyo siku hadi siku na sitawaangusha. Still bado naendelea kusapoti kama kawa, na mimi kwa mtu ambaye labda hanijui, mimi nasapoti kazi nzuri. Kama mtu ana kazi nzuri, msanii yeyote yule, mimi nipo hapa kwa ajili ya kusupport. Na sio wasanii tu, mtu yeyote. Ndio maana unaona kuna time ambayo naamua kwamba labda leo ni mashavu day, ambapo unakuta kutwa nzima na posti matangazo ya watu kwenye peji zangu bila kulipiwa chochote, na sitaki mtu anilipe chochote. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anaamini kwamba ana kitu chake ambacho anaamini kwamba Hazuu anaweza kansupport kikafika sehemu fulani, Instagram hapo natumia DJ Hazuu na mitandao yote unaweza ukanicheki tu moja kwa moja alafu tukamaliza. Miaka 13 sasa, huwezi amini. Mwaka 2011, okay, bado nilikuwa niko chuo, kwa maana kwamba chuo nimemaliza 2012, lakini ukihesabu hapo unakuta miaka 12 13 niko kwenye tasnia. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwamba unaweza ukaendelea kukomana kari yako hiyo hiyo na ukatoboa tu. Yaani kitu ambacho naendelea kukisisitiza ni kwamba Onyesha juhudi popote pale ulipo unaweza kufanikiwa. Kwa sababu mfano ukiangalia hata wasanii, ni kweli kwamba Dar es Salaam kuna media nyingi zaidi, kwa maana kwamba msanii akiwa pale karibu kuna kuwa na urahisi fulani. Ila kuna wasanii ambao wanaishi hapa Arusha, yaani wamebezi Arusha. Mtu kama DJ Davizo, mtu kama Diparato, nani ambaye hamjui? Wanajulikana lakini wanaishi hapa pa Arusha. So ni wewe mwenyewe tu namna ambavyo unapanga mambo yako na kukimbizana nayo. Kuna wasanii kibao tu ambao wako Arusha hapa na wanatamba da. Ushanielewa, kina Chaba au umeona, kina Fido au pia umeelewa. Kwa hiyo kila mmoja anaweza akafanikiwa akiwa popote pale, ila tu juhudi. Unajua kitu kimoja ambacho watu hawakijui kuhusu Fido. Fido anatumiaga majina ya watu sometimes tu kutrend. Yaani na hata wakati ambapo anazungumza kwamba na beef na mimi sijui nini, mimi na yeye tulikuwa tunaongea. Hakuna beef ya kiivo. Na hata kuna time anaweza kupiga mama, sikiliza nikwambie mwanangu, haya mambo usiyachukulie serious. Na sio mimi tu, kuna watu kibao ambao wanaonekana yuko nao kwenye beef lakini ni washikaji. Kipindi kile kuna vitu vingi vilizungumzwa, lakini mimi nilikaa kimya kama kawaida yangu. Lakini ukimwona msanii yote ambaye analalamika kwamba mimi simsupport, jua hana ngoma kali, kwa sababu mimi sipigagi ngoma mbovu. Na ndio maana hata yeye alivyokuja kutoa goma kama chuga hiyo tumelichapa fresh na likaenda. Lakini ilibidi yeye mwenyewe pia tuitane, na alifanya na jitihada za kutosha. Tukakutana mimi na yeye na DX, akasema bwana bro, yale mambo nilizungumza tu, lakini haina maana kwamba eti sijui na beef na wewe wala nini. Kwa sababu ukiangalia Fido alichokuwa anasema, alikuwa anasema kwamba eti mimi nimefanya yeye asipate tuzo, wakati hakusubmit wimbo kwa mwaka ule. Pia hakuwa na wimbo ambao ulikuwa unatakiwa uende KTMA, si ndio? Nini TMA, Tanzania Music Awards. Kwa hiyo sasa wewe utalalamikaje kwamba wewe jina lako halijakuwepo kwenye nominees wakati hujasubmit kazi? Na wao kama BASATA walisema kwamba mtu yote ambaye atataka kushiriki kwenye tuzo basi afanye kusubmit kazi zake. Kwa hiyo ukiangalia pia unaona kama hapakuwa na vitu vya msingi vya kulalamikia. Ila mimi namfahamu kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamemsupport sana na yeye mwenyewe anakiri hilo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kutafuta tu trend. Alafu sasa Arusha hii hapa ukitaka kiki utamzungumzia nani kwenye watangazaji? Si lazima uzungumze kuhusu mimi ili upate nafasi, upate platform au vipi? Yeah, so kwa hiyo Fido alinipiga, lakini ile ilikuwa ni maneno tu ambayo hata hayakuwa yanamaanisha kitu, na mimi na yeye tunazungumzaga fresh. Akizingua mimi na mchana umezingua. Yeah. Kuna madogo kweli wengi wanamuogopa. Unajua Fido alivyo na mambo yake yule, kuna watu wanamuogopa ila mimi simuogopi. Alafu yule mimi yani ananiambi chochote yani, umeelewa? Akizingua mimi na mchana umezingua. Akitoa ngoma kali namwambia bonge la ngoma tupush. Umeelewa hivyo mwanangu. Mimi na supportigi muziki wowote ule ambao ni mzuri. Mimi naweza kumsupport mtu hata kama simjui, ila tu kama ngoma yake ni kali naenda fresh.